Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tunaendelea na somo la hisabati na tunaendelea na kipengele kinachohusiana na kutoa kwa njia ndefu. Mfano, umepewa swali la namna hii, umepewa 984 utoe 172. Namna ya kufanya, unaanza kutoa namba kuanzia mkono wa kulia unaenda mkono wa kushoto namna hii. Unachukua 4 kutoa 2 unapata ngapi? Unapata 2. 8 utoe 7 unapata ngapi? 8 utoe 7 unapata 1. 9 utoe 1 unapata ngapi? Unapata 8. Sasa tuende mfano mwingine. Mfano mwingine unasema kwamba 834 utoe 176. Tunakuja 4 utoe 6 ni ngapi? 4 utoe 6 haiwezekani kwa sababu 4 ni ndogo kuliko 6. Kwa hiyo tunafanya namna hii, tunakopa hapa 1 kwa 3, tunajikopesha 1, alafu hiyo 1 tunaileta hapa kwa 4, inakuja kama 10. Ikitoka hapa kwa 3 inakuja kama 10, kwa sababu zinazidiana kwa 10, inakuja kama 10. Kuiweka hapa inakuwa ni 14. Kwa hiyo ukichukua 14 ukatoa 6 unabakiza ngapi? Unabakiza ngapi? Unabakiza 8. 14 utoe 6 unabakiza 8. Hapa kumbuka zilibaki 2, si tulitoa 1, zilibaki 2. Sasa 2 utoe 7 haiwezekani kwa sababu 2 ni ndogo kuliko 7. Kwa hiyo inatakiwa tukope. Tunakopa hapa 1 tunaiweka hapa. Na tukikopa hapa 1 tukaiweka hapa, hii moja ikifika hapa inakuja kama 10. Kwa hiyo 10 tukijumlishia na 2 zinakuwa ngapi? 12. Kwa hiyo 12 utoe 7 na inakuwa ngapi? 12 utoe 7 inabaki 5. Hapa kumbuka tulikopa 1 zikabaki 7 maana yake. Kwa hiyo ukichukua 7 ukatoa 1 inabaki ngapi? Inabaki 6. Kwa hiyo jibu ni 658. Ndio jibu. Tunakuja swali jingine, yani mfano mwingine ambao unasema kwamba 8001 utoe 1843. Swali la namna hii unalifanya namna hii. Tunachukua 1, tunatoa 3. Moja haiwezi katoa 3 kwa sababu moja ni namba ambayo ni ndogo kuliko 3. Kwa hiyo cha kufanya tunakopa hapa. Hapa kuna 0. Kwa hiyo hakuna kitu. Tunahama. Tunakuja hapa. Hapa na penyewe hakuna kitu. Tunahama, tunakuja hapa. Hapa ndo tunakuta 8. Kwa hapa 8 tunamuomba anatukopa 1. Moja tunakuja tunaweka hapa, zinakuwa ngapi? 10. Hii moja ikihama ikaja hapa inakuja kama 10. Tukiweka hapa inakuwa kwa 0 hapa tukijumlisha na 0 hiyo 10 inakuwa ni 10. Kwa hiyo hii 10 tunakopa hapo 1 tunaiweka hapa. Na hapa zinakuwa 10. Kumbuka hapa tumekopa 1. Zimebaki, maana hapa zimebaki 9. Aha. Kwa hiyo hapa tuna 10. Hii 10 unakopa 1 unakuja unaiweka hapa kwa 1. Hapa tukikopa hapo 1 inabaki 9. Kwa hiyo tukiweka hapa kwa 1 hiyo hapa tukikopa 1 tukaweka hapa kwa 1, maana yake kiama inakuja kama 10. Kwa hiyo inakuwa ni 10 jumlisha 1 ambayo inakuja 11. Kwa hiyo unachukua 11 unatoa 3. 11 kutoa 3 inabaki ngapi? 11 kutoa 3 inabaki 8. Hapa kumbuka ni 9. 9 utoe 4 inabaki ngapi? 9 ukitoa 4 inabaki 5.
Hapa kumbuka na penyewe zimebaki 9. 9 utoe 8 inabaki ngapi? Inabaki 1. Hapa kumbuka tulikopa 1 ikabaki 7. 7 utoe 1 inabaki ngapi? Inabaki 6. Kwa hiyo jibu ni 6158. Kwa hiyo ndio jibu. Sasa nakuomba ufanye haya maswali, uyafanye, alafu baada ya kuyafanya naomba usisahau kusubscribe hapo chini, na karibu.